Karibu Tuzo Online.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu sana kwenye darsa la Ramadhani, na leo tutatazama kuhusu chakula cha daku na muda sahihi ambao unaweza kutumika kwa ajili ya kula daku. Wengi wetu tunaofunga tunaona kula daku ni jambo dogo tu, ilhali ni jambo ambalo limekokotezwa sana na Uislamu kama ambavyo tunajifunza katika Qur'ani na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qur'an 2 aya ya 187 inasema, na kuleni na kunyweni mpaka ubainike kwenu weupe wa alfajiri katika weusi wa usiku. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesisitiza sana kula daku. Tuone hadithi moja ifuatayo. Anasema, kuleni daku kwani ipo baraka katika kula daku. Na tofauti ya fadhila ya funga zetu sisi Waislamu na Ahlul Kitabu ni huko kula daku. Daku ni chakula kinacholiwa wakati wa usiku ambao ni wakati wa robo ya mwisho ya usiku. Daku ni chakula baada ya mtu kulala kisha akaamka kwa ajili hiyo. Na lengo la daku ni kumfanya mfungaji kupata nguvu mchana wa Ramadhani. Utaratibu huu wa kula daku kwa Waislamu umeamrishwa na kuhimizwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, ni juu yenu kula daku kwani ni chakula kilichobarikiwa. An-Nasai kwa sanad ya Jayyid. Chakula cha daku humpa nguvu mfungaji na kumfanya awe mchangamfu na mwepesi katika funga yake. Baraka ya daku hupatikana kwa kiwango kingi cha chakula au kichache. Baraka ya daku haipatikani kwa kiwango kingi cha chakula au kichache, bali hupatikana hata kwa funda la maji. Imepokelewa na Abi Said Al-Khudri radhiallahu anhu kuwa daku ni baraka, msiiache walau kwa kunywa mmoja wenu funda ya maji, kwani Mwenyezi Mungu na malaika wake huwarehemu wanaokula daku. Hadithi hii imepokelewa na Ahmad. Sasa ni muda gani wa kula daku? Daku huliwa kwenye nusu ya usiku mpaka karibu ya mapambazuko ya alfajiri, na ni vyema kula wakati wa mwisho, kama ilivyopokelewa na Zaid bin Thabit radhiallahu anhu akisema, tulikula daku pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam, kisha tukaenda kuswali. Nikasema, kulikuwa na tofauti ya muda gani baina ya mawili hayo? Akasema, aya 50. Hadithi hii imepokelewa na Bukhari pamoja na Muslim. Na kutoka kwa Amri bin Maimun alieleza, walikuwa sahaba wa Mtume, rehma ya amani ya Allah iwe juu yake, wanaharakisha sana kufuturu na kuchelewesha sana kula daku. Imepokelewa na Baihaqi kwa sanad sahihi. Hata kama mtu atatia shaka ya kuchomoza kwa alfajiri, sharia inamtaka ale na anywe mpaka awe na yakini ya kuchomozwa kwa alfajiri ya kweli. Naam, asante sana kwako wewe ambaye unaendelea kufuatilia darsa la Ramadhan, lakini kama bado hujasubscribe basi fanya hivyo ili kuwa kwanza kupata dondoo hizi ambazo tunakuletea katika kipindi hiki cha mfungo wa Ramadhani. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.